Niwakaribishe kwenye kipindi cha siku ya leo. Nimekuwa nikifundisha kuhusiana na Roho Mtakatifu. Ile sehemu ya kwanza nilifundisha kuhusiana na Roho Mtakatifu ni nani, lakini pia sehemu ya pili nikafundisha kuhusiana na kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu, kuipambanua, lakini pia kuitii sauti ya Roho Mtakatifu. Kwenye ile sehemu ya tatu nilifundisha kuhusiana na kauli tata za Roho Mtakatifu, lakini pia kazi za Roho Mtakatifu. Kwenye sehemu ambayo imepita kwa sasa hivi nimekuwa nikifundisha kuhusiana na matunda ya Roho Mtakatifu. Sasa hii sehemu nataka nifundishe kuhusiana na karama za Roho Mtakatifu. Nataka unisikize kwa makini sana, kwa sababu kuna mambo ambayo ningependa uyaelewe. Sasa niko na msomaji wangu hapa ambaye leo ananisomea Biblia na nadhani na yeye amejiandaa kabisa kwa ajili ya kusoma neno la Mungu. Karama ya Roho Mtakatifu ni nini? Karama ni vipawa ambazo tunapewa kama Wakristo ili tufanye ile kazi ambayo ilituleta hapa duniani. Kwenye kile kitabu cha Wakorinto, hapo ndio nataka nianzie. Tuanzie Wakorinto. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Nadhani kama msomaji wangu utakuwa umefika itakuwa ni bora. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 12. Nataka tuanzie ule mstari wa 4 tukisonga pale, kwa sababu hapo ndio karama za Roho Mtakatifu zinapatikana. Hebu soma kwa sauti tu.
Wakorintho ni wa kwanza, kifungu chake ni cha 12.
Aha.
Mstari wake ni wa Kuanzia mstari ule wa 4 nasema hivi.
Kuanzia mstari wa 4 tu. Aha.
Basi pana tofauti za karama,
Basi pana tofauti za karama,
mbali Roho ni yeye yule.
Bali Roho wa Mungu ama Roho Mtakatifu ni yule yule tu.
Tena pana tofauti za huduma,
Tena pana tofauti za huduma,
na Bwana ni yeye yule.
Lakini Bwana atakuwa ni yule yule tu.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi,
Lakini kuna tofauti ya utendakazi,
mbali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote, katika wote.
lakini Mungu atakuwa ni yule yule ambaye anazitenda kazi. Kabla hatujaingia kwenye karama za Roho Mtakatifu, kuna kitu nataka uelewe pale kwamba maandiko yanasema ya kwamba pana karama za Roho Mtakatifu, kuna kazi za Roho Mtakatifu. Nataka utofautishe hapo msomi wangu. Ule mstari wa ngapi? Wa 4 unasema nini?
Mstari wa 4 unasema, basi pana tofauti za karama,
Aha. Kuna tofauti za karama. Ina maana kuna tofauti kati ya karama na nini? Endelea pale.
Mbali Roho ni yeye yule.
Endelea. Aha.
Tena pana tofauti za huduma,
Lakini kuna huduma. Huduma ni zile tunaizanga ofisi. Ukisoma kwenye kitabu cha Waefeso, hebu ukishika tu hapo hapo tu, enda kwa kitabu cha Waefeso kama ikiwezekana, ule mlango wa 4 na mstari wa 14.
Yes.
Hapo ndio utakuja kuelewa ama utakuja kujifundisha kuhusiana na kile kinaitwa huduma. Tumesema kwamba kuna karama, kuna huduma, lakini pia kuna kazi. Sijui kama umefika kwenye kitabu cha Waefeso 4, 11.
Niko pale
Nasema nini?
Waefeso kifungu chake ni cha 4 mstari wa 11.
4 11. Inasema nini?
Naye alitoa wengine kuwa mitume,
Naye alitoa wengine wakawa mitume, lakini wengine wakawa manabii,
na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti,
lakini wengine wakawa wainjilisti, wengine ni wachungaji, Asante sana.
wengine kuwa wachungaji, na wengine walimu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hizo ndio zinaitwa huduma. Huduma ni ofisi ambayo mtu anakuanga amekabidhiwa. Na ukikabidhiwa ofisi ni jukumu yako uajili kila mtu ambaye unamuhitaji. Katika mbingu ama mbinguni unaweza ukapewa karama lakini ukawa haujapewa ofisi. Unaweza ukapewa kazi lakini ikawa hujapewa huduma. Ndio maana ukisoma pale pale kwenye kitabu cha Wakorinto, nataka turudi pale. Ndio maana nilikwambia turudi pale pale. Ule mstari wa 4 pale ama tuseme mstari wa 5 unasema nini? Wakorinto pale pale tu, Wakorinto, sijui kwa nini umeachia pale na ndio kuna somo letu.
Wakorintho
wa kwanza mlango wa 12 kuanzia mstari wa 4 pale. Tulikuwa tunasoma pale.
Tutasoma kwa uwezo wa Mungu.
Asante.
Biblia inasema, basi pana tofauti za karama.
Aha. Kuna tofauti za karama. Sasa nimeeleza kuhusu karama, ndio nafundisha kwa sasa hivi. Kwa hivyo Nimefundisha kuhusiana na huduma, endelea.
Mbali Roho ni yeye yule.
Lakini Roho Mtakatifu ndio yule yule anayezitoa.
Tena pana tofauti za huduma,
Lakini kuna huduma ambazo nimefundisha katika kitabu cha Waefeso mlango wa 4 mstari wa 11.
na Bwana ni yeye yule.
Lakini Bwana atakuwa ni yule yule tu.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi.
Kuna tofauti ya utendakazi. Hizi ni vibarua. Kuna watu ambao wako kanisani leo hii, lakini mtu ni mpiga ngita tu, ana ofisi, lakini anakuja kanisani, anakuja kwa mtu ambaye akona huduma ya kuwa mwalimu ama ambaye ni nabii ama aposto ama mtu ambaye ni mchungaji, ako na ofisi, anakuja anaajiriwa. Hizo tunazitanga vibarua. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba kuna tofauti ya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu rudi hapo kwa kazi, inasema nini?
Kisha pana tofauti za kutenda kazi,
Kuna tofauti ya kutenda kazi,
mbali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi, azitenda kazi zote.
lakini Mungu atakuwa ni yule yule ambaye anazitenda kazi. Kwa hivyo unafaa ujue wewe umepewa huduma, umepewa karama ama umepewa kazi kanisani. Hapo ndio kuna tofauti ya watu wengi hawajajielewa. Na ukikosa kuelewa kile ambacho umepewa, ina maana kwamba utaingia kwenye nafasi ya mtu mwingine na utaanza kufanya kitu ambacho haukuitiwa. Ukikimbia mbio ambayo ile mbio sio yako, ni bila shaka utashindwa. Watu wengi leo hii ni wachungaji, wakati ule wanafaa kuwa wainjilisti. Watu wengine wanafaa kuwa anapiga ngita tu peke yake, lakini amefungua kanisa. Ndio maana unaona kwamba huyu mtu anapitia kwenye changamoto kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu endelea pale mbele kidogo. Maandiko yanasema nini?
Basi yeah. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
Lakini kila mmoja anapewa ufunuo ili afaidi mwingine.
Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima.
Achia pale. Maandiko yanasema mtu mmoja, sio watu wawili. Mtu mmoja anaweza akapewa neno la hekima. Ukawa umepewa hekima, lakini ikawa haujapewa neno la maarifa. Itakuwa ni lazima uende kwa mtu ako na maarifa ili mfaidiane. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba mmoja atapewa neno la hekima kwa sababu ya kufaidiana. Kile ambacho Mungu amekupea ama Yesu amekupea, amekupea ili ujenge mwili wa Kristo ukuwe umekamilika. Yesu ndiye anatoa hizi vitu zote, maana ako nazo zote kwa pamoja, lakini atampea huyu kiki na ampea mwingine hiki. Ndio maana hapo ndio tunajua kwamba mwanadamu hajakamilika. Huwa tunasema hivi.
Amina, amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume,
Matendo ya Mitume kifungu
Matendo ya Mitume mlango wa kwanza na mstari wa 8.
Matendo ya Mitume
Mlango wa kwanza mstari wa 8 inasema nini?
mlango wa kwanza mstari huo wa 8 nasema, lakini mtapokea nguvu
Inasema nini? Lakini mtapokea nguvu
akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
nami mtakuwa mashahidi.
nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Utasoma kwamba pale mbele Biblia inasema kwamba mtakuwa mashahidi wangu kati ya Yerusalemu na Yudea na Samaria na hata mwisho wa ulimwengu.
Katika
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo zile karama ama zile huduma ama zile kazi ambayo Mungu anakupa ndio tunaziita uwezesho. Mungu anakuanga amekuwezesha ili kwamba upate kufaidi mwingine, upate kuwa wa faida katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba nanyi mtapokea nguvu, mtapokea uwezesho akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Hauwezi ukawa shahidi wa Bwana kama hujajua uwezesho ambao umewekwa ndani yako. Hauwezi ukajua ukawa shahidi wa Bwana kama hujajua umepewa kipawa gani, umepewa kazi gani kuja kufanya hapa duniani. Na ujue kwamba kila mtu hapa duniani hakukuja kibahati mbaya. Mungu hawezi akamleta mtu duniani ili akuje kuwa hasara ama akuje kula chakula na mwisho wa siku arudi mbinguni. Hapana, kuna kile ambacho Mungu ameweka ndani yako ili hicho kitu kimfaidi mwingine na kifaidi ufalme wa mbinguni. Ndio kitu ambacho kilimshawishi Mungu akakuleta hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu atakupea uwezesho, atakupea nguvu ndani yako ili hicho kitu kipate kutokea na kianze kufanya kazi ndani yako. Sasa katika kitabu cha Yoshua, kwa haraka tu, kwa sababu tumebakisha dakika moja tu tumalizie sehemu ya kwanza. Kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 5. Pale ndio nataka unisomee tafadhali kwa haraka sana.
Kitabu cha Yoshua
Mlango wa kwanza mstari wa 5.
mlango wa kwanza mstari wa 5.
Inasema nini?
Apate kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako.
Huyu ni Mungu anamuongelesha Yoshua, anamwambia akapata kuwa na mtu yeyote atakayesimama mbele yako siku zote za maisha yako.
Kama nilivyokuwa pamoja na Musa,
Kama nilipokuwa pamoja na Musa,
ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe.
Hapo mbele hata achia hapo. Hapo mbele maandiko anasema ya kwamba sitakuacha na wala sitakupungukia. Ina maana huyu ni Mungu anasema ya kwamba kumbe kuna wakati Mungu anapunguanga ndani ya mtu. Mtu anaweza anafaa ajazwe na Roho Mtakatifu mara moja, lakini unafaa kila wakati ukuwa unajazwa. Upokee Roho Mtakatifu mara moja, lakini ukuwa unajazwa mara kwa mara ili Mungu asipungue kwako. Barikiwa, tupatane kwenye